Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E Talk ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunazungumza mengi kuhusiana na burudani. And today niko na brother moja kati ya watu ambao wametrendi sana na wanafanya vizuri sana inapokuja kwenye swala zima la sanaa ya uchoraji. Anaitwa Picha Mbao, ameshafanya kazi na mastaa wengi sana, lakini sasa hivi bwana, picha yake ambayo amemchora aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Kajala ni picha ambayo imetrend sana kiasi cha kwamba mpaka Harmonize mwenyewe kaamua kumuita bana, bwana Picha Mbao, hebu njoo tuzungumze jambo. So leo tutazungumza naye mawili matatu hapa kufahamu mengi kutoka kwake kuhusiana na sanaa yake kwa ujumla. Naamini kabisa hata wewe mchoraji ambaye uko nyumbani, kuna siku utafika katika level hizi ambazo naamini kabisa kila mtu anatamani kufika, kuwa mkubwa na kufanya kazi na watu wakubwa pia. Picha Mbao, mambo vipi?
Yes baba. Ah, salama, sijui wewe.
Niko fresh kabisa, uko poa kabisa.
Niko poa.
Tuambie jina lako halisi kabisa ni nani?
Naitwa Muhammad Abdallah Musa.
Okay.
Yes.
Picha Mbao. Why ikaja Picha Mbao?
Picha Mbao ndio ilikuwa jina la kutafutia ugali. Sasa hapo nikaangalia soko linahitaji nini. Soko linahitaji jina ambalo litakuwa mtu anataka lichanganue, hii huyu anafanya nini huyu.
Okay. Okay.
Kwa nikaona hii Picha Mbao itaenda.
Okay.
Yes.
So far fani yako ya uchoraji umeianzia wapi? Ni baada ya kupiga miguu hii na hii na hii ukashindwa kufanikiwa katika sekta nyingine ukaamua uhamie kwenye uchoraji, au ni kipaji ambacho ulikuwa nacho since uko mdogo?
Kwanza hii ni rahisi, si uchoraji, ni printing.
Ni printing, okay.
Hii ni printing. Na kweli lakini hii ilikuja baada ya kupiga miguu mingi na kuona sasa hapa mwelekeo sio mzuri.
Okay.
Yes, mguu wa mwisho kupiga nilikuwa nafanya kazi DSTV fundi madishi.
Okay.
Nimefanya kazi pa miaka 5.
Mwaka gani huo?
Hiyo ilikuanzia 2015 hiyo. Niko pale.
Okay. Fursa ya uchoraji sasa au printing hii ya kuweka picha kwenye mbao kama vile, wewe ulijifunzaje mpaka sasa ukaona kabisa kwamba hiki kitu ngoja nyinyi wengine nyinyi niwaweke pembeni, niendelee na hii jambo langu?
Yes. Kwenye mbao. Yes. Ni utundu tu sababu hakuna aliyenifundisha. Mimi mwenyewe baada ya kuona sasa DSTV inaenda hovyo, mambo yangu yanaenda hovyo kufunga madishi yale, nikaona hapa cha kutafuta ni fursa nyingine ambayo kwa sababu nina familia nyumbani na wanategemea.
Yeah. Okay.
Basi sawa, katika kupita pita ni Sabasaba pale nilimshuhudia mtu anafanya hii kazi. Kumshuhudia mtu anafanya hii kazi, nikaangalia, nikasema hii mimi itanifaa. Nikarudi zangu nyumbani, ikawa YouTube kila siku naangalia kupitia ile vile vitu YouTube vipo. Process zake, kila kitu chake, basi nikaanza kununua mashine moja moja. Mwisho wa picha ikaanza.
Okay.
Yes.
Ulishawahi kutamani kuwa mchoraji kwanza? Tuanze hapo huko nyuma. Ulishakuwa na fahamu chochote kuhusiana na uchoraji?
Hapana, hapana, sikuwahi kufikiria hicho.
Okay.
Sikuwahi kufikiria hicho. Yeye inakuja unaambiwa sasa simba akishakosa nyama, hula hata manyasi, ndio hii imefikia hatua yake.
No, so sasa hivi kazi ya uchoraji ndio kazi ambayo inakuweka wewe mjini, printing inakuweka wewe mjini.
Inanyeka mimi mjini na vijana wengi naweka mjini sababu sipo peke yangu. Ofisini tupo zaidi ya 10 pale.
Zaidi ya 10.
Wakati ilianza peke yangu, ilianza sebreni, lakini sasa hivi ni ofisi kubwa, tupo wengi.
Okay.
Yes.
Sawa, sanaa ya printing ya picha za watu sasa hivi naweza nikasema imekuwa ni kubwa sana ukilinganisha na miaka nyuma kidogo, watu walikuwa hawaizingatii sana.
Ni kubwa. Ni kabisa. Hawazingatii. Yes, sasa hivi.
Zamani unampa mpaka mtu anaenda kusafisha zile picha, asafishe ndo akuletee bana, ile picha kubwa ndo anakuletea.
Akuletee.
Lakini sasa hivi unamwambia tu mtu bwana, nahitaji picha yangu hivi na hivi na hivi, unamtumia tu anafanya.
Kabisa.
Na vijana wengi wameonekana kufanya hii kazi sana sana sana. Nataka nifahamu soko liko vipi kwa ujumla na watu wanavyochukulia kazi yenu kwa sasa.
Soko lipo juu, soko lipo juu, liko vizuri yani, namaanisha. Sababu mwe ofisi moja mwe zaidi ya 10, alafu kwa siku kila mtu anapata riski, ina maana soko liko vizuri. Liko vizuri. Ina maana hapo ni jitihada na ubunifu tu utapata unachokitaka. Yes.
Okay. Kuwa na mtaji wa kukamilisha hilo, umesema kwamba ulijikusanya kwa muda mrefu sana.
Yes, yes.
Mtaji wa kukamilisha ili mtu aweze kuanza hii kazi anahitaji, yani kwa makadirio asio amepungukiwa na shilingi ngapi? Kwa sababu kuna mtu pia anatamani kufanya lakini pengine anaweza kafikiria akasema bado utakuwa na milioni 200, milioni 100.
Kwa makadirio hapana, hapana. Ni milioni 2.5 unaanza kazi hii. Milioni 2.5 unaanza kazi hii.
Okay.
Lakini sasa changamoto inakuwa ni wateja. Kwa sababu hata mimi mwanzo changamoto ilikuwa ni wateja. Kwa siku kwa unapata picha 5, picha 4, picha 5 inakwenda. Sababu nilikuwa peke yangu ikawa haina shida. Lakini fursa ya mimi Picha Mbao kuanza kuonekana ilianzia kwa MC Pilipili.
Okay.
Yes, MC Pilipili alikuwa na birthday ya mkewe. Siku hiyo akanicheki, mimi ndo nishatoka kuuza zangu za picha 4, nimelala tu, akanitext. Hello Picha Mbao, unahitaji picha. Mimi nilipoona ile text MC Pilipili nikajua wale wanaitwaje wale wengine tu labda labda rafiki, yani mtu tu anajiita tu MC Pilipili, ehe.
Kazi. Mtu atakupiga tu. Yeah.
Nikabidi nilale zangu. Nilivyoamka kuangalia nakuta kweli 2 million followers na ushare.
Ikabidi nimpigie, akanielekeza nataka picha Jumamosi ijayo za mke wangu siku ya birthday. Nikamwambia ina shida. Kweli tukaja Sinza pale na picha siku hiyo, kulikuwa kuna Pilipili Show. Kwa Pilipili Show ilivyoisha tu ndo akatangaza saa 6, akatangaza kuna zawadi kutoka kwa Picha Mbao. Mungu sasa ndo alishapanga siku yake, bwana wewe hii ndio siku yako. Zile picha kila mtu alikuwa pale akazipenda.
Okay.
Mke wake ndio usiseme. Mimi alipomaliza, bwana Picha Mbao nikupe shilingi ngapi? Nikamwambia bosi, ukinipa hela haitanisaidia mimi, lakini hii ukinipost itanisaidia. Yeye nika kama siala. Akaniambia hilo tu, nikamwambia hilo tu. Mimi nikaondoka. Njiani kwenye bodaboda najilaumu sasa, sababu hata la kumpa boda sina. Umeona balaa?
Okay. Okay.
Hata la kumpa boda sina, lakini sasa najilaumu. Uzuri namfahamu. Boda nikampa kirungu, asubuhi tutaonana. Njiani nasema da, huyu ndo kama wasanii wengine wale wote nishapa picha hawajaposti.
Na hawajapost.
Kwa hapa mimi nilichofanya ni uzembe wa hali ya juu. Asubuhi nimelala, simu zinaanza kusumbua. Ti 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 ti, nataka picha ngapi? Mtu anasema picha 5 anatuma hela. Picha 7 anatuma hela. Nikajua kuna nini? Kuingia Instagram kuta MC Pilipili kasha posti.
Nakumention.
Basi nakwambia mambo ya Mungu, yule jamaa miezi mitatu kila kiamka asubuhi cha kwanza Picha Mbao. Pale ndo Picha Mbao ilipoenda.
Yaani zile picha chache tu ulizompa yeye anakuposti. Sio kwamba alikuposti mara moja.
Kila aliniposti miezi mitatu mfululizo. Jamaa ya ajabu, miezi mitatu mfululizo. Ndo kampuni ikakua, kampuni ikaanza kuajiri watu wengine pia, lakini kwa sababu ya MC Pilipili. Bila MC Pilipili mtihani ungekuwepo.
Okay.
Yes, yeye ndo wa kwanza.
Niliona pia umefanya kazi na master wengi. Hivi Shilole ushafanya naye kazi?
Shilole hapana, Shilole hapana, Shilole, yes.
Okay. Master gani ambao ushafanya nao kazi tayari?
Nimefanya kazi na Mama Dangote, nimefanya kazi na Tima Kidoa, Isha Mashauzi, hata hapa nikitoka na kazi naye, kina TMC, ni wengi.
Okay.
Billnass, kama uliona hata Nandy aliposti juzi kuna nani wapo pamoja, nyuma kuna picha ile ni picha yangu nilitengeneza mimi, yes.
Okay. Okay.
Ni wengi sana, wengi.
Kufanya kazi na Mama Dangote, mtu ambaye anakutana na watu wengi sana, pengine riziki ingeenda kwa watu wengine.
Kabisa.
Ilikuwaje mpaka kukutana na Mama Dangote na ukafanya naye kazi sasa? Tumeona umetoka kwa MC Pilipili, kwa Mama Dangote ni level zingine kabisa, tunafahamu hivyo.
Yes. Level zingine.
Yeah.
Yeye waliona kazi. Waliona kazi wakavutiwa, na kweli kazi ukifanya kwa juhudi na ubunifu kila mtu anaona. Kwa mtu inakuwa ni mwenyewe tu bana bana namhitaji kijana.
Okay.
Yes.
Pengine hii inakupa picha kwamba soon tunaweza tukamuona Picha Mbao akifanya kazi na Diamond sasa.
Yes, inanipa picha hiyo. Na hata kuhusu hii swala la Harmonize, nashukuru Mungu kuna picha zipo kibao pale zishalipiwa zinasubiri kwenda DHL na maana za Marekani hizo.
Kwa sababu ya Harmonize.
Kwa sababu ya Harmonize.
Serious?
Serious nakwambia.
Kama picha ngapi?
Zipo 4 zile za 70 70 4 Marekani, yes.
Zinaenda Marekani kwa sababu ya posti ya Harmonize.
Kwa sababu ya post ya Harmonize. Ndio uone jinsi gani wale watu ni wakubwa.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie kidogo. Harmonize anapitia changamoto na Kajala. So far ulikuwa na muda wa siku nyingi sana kufanya hii kazi ya kumchorea picha, kuchora picha ya Kajala, kuchora picha ya Harmonize au star yoyote.
Ndio.
Why kipindi hiko sasa? Yaani sasa hivi ndo picha yako kama uchore, idea ilikuwaje ukasema kuja nitembee na miupepo huu kidogo niishi na mimi?
Niishi nao, hey.
Yeah.
Idea ilikuwa mambo anafanya Harmonize yale anafanya, nikaona kwa nini mimi sijaribu kitu? Sasa kutoka kujaribu, lakini sikuwa na nia kwamba, sikuwa na wazo kwamba Harmonize hii kitu atakuja kuiposti au itamfikia.
Okay.
Lakini nilijua kwa sababu mimi na tuseme status na watu wangu pale na kwenye page yangu ya Instagram na watu wangu, najua niwafurahishe kidogo. Yes, na kweli kuwafurahisha, pili picha ikatembea ikatembea.
Okay.
Sasa watu wakaanza kumtagi Harmonize. Kumtagi mwamba akaona. Kuona akaja DM, bwana nataka picha ya mke wangu. Namba yangu hii hapo, namba yake mwenyewe yani, nipigie.
No, sio ya meneja.
Sio ya manager sana, namba yake mwenyewe. Nipigie tafadhali.
Ulipokeaje?
Kwa kweli ilinifurahisha sababu ndio matokeo tunayotaka. Tunafanya kazi matokeo yake yawe mazuri.
Okay.
Yes, yes. Ndio maana nikasema imenifurahisha, yani imenisisimua kweli kweli.
Safari sasa ulivyompigia Harmonize, mazungumzo yenu ya kwanza yalikuwaje?
Hello, habari, habari. Picha Mbao naongea hapa. Sawa. Picha unayo? Ninayo. Njoo sala sala. Muda huu kabla sijatoka. Ndio ilikuwa safari yangu hiyo. Mimi nikachukua picha. Sasa mimi ikawa hapo sasa nikabidi nifanye kitu kimoja. Sababu ile picha nilitengeneza ilikuwa ni shilingi 30,000. Kwa hiyo huwezi kumpelekea picha 30,000. Nikasema hapa mimi naunga moja kwa moja naitengeneza kubwa yake.
Kwa ukapiga ndani ya muda mfupi tu ukatengeneza.
Nikaitengeneza ya 70. Mzigo kaenda pale. Kwenda pale bwana shilingi ngapi picha? Nikamwambia picha bwana bosi 70 tu. 70 basi shika 200,000.
Jinsi alivyovutiwa na kazi na akaipenda. Na hapo hapo akanipa oda nyingine ambayo ndio jana nimeipeleka pia. Kama unaona jana kuna picha kaposti ni alinipa.
Okay.
Yes.
Lakini pia kuishia hapo, kala na tag pia.
Nikala na tag pia. Yes, na hata jana hela akazidisha pia, yani ni mtu naye ni mwenye moyo, anajua kabisa wanahangaika, wanatafuta.
Umeshafanya kazi na masta wengi umesema pia, na wengine ambao walikuahidi pengine nitakutag alafu mwisho wa siku wakaingia mkenge, right?
Yes. Wengi.
Haikukupa uoga sasa unaenda kufanya kazi na mastaa wengine pia?
Ilinipa uoga na hata kuna nini kufanyaje? So uoga tu, kukuvunja moyo. Ndio maana hata sometime hata akiwa ni style yule tena wa zamani ambaye nishafanya kazi, sasa hizi kaona nimekuwa akinitafuta, kidogo na mimi navimba kidogo.
Kwa sasa hivi kidogo nawe unamvimbia.
Anamvimbia, anaweza kana hata SMS yake yenyewe sijibu, sababu alichonifanyia kati kile kwa sio vizuri kibinadamu, na unajua kama sisi nyumbani tunaangaliwa. Sasa afu mtu unabisa unaaga, unamwaga mama, unamwaga mke wako, bana mimi naenda sehemu fulani leo. Kidogo matumaini, unajua mwanangu au mume wangu akirudi leo, anarudi kule mikono nyuma, da haipendezi. Sasa sawa, mikono nyuma afadhali kwa sababu hujafuata hela, lakini hakuposti wiki nzima, unaangalia wewe kweli ulipeleka picha?
Na sometimes unakuta anaipost hiyo picha ila hakutagi kabisa.
Hapana, aposti. Wengi yani hao nakwambia bora, lakini ni kuposti kwa mtu aposti kabisa. Na picha ameipenda lakini aposti. Kwa hiyo kibinadamu inakuwa inavunja moyo. Kuna kipindi mpaka nikajifikiria hivi mastaa wa Bongo na Ulaya tofauti gani? Sababu Mbappe alimtoa mtu, alimchola tu akamposti. Sasa Mbappe, kuna mtu star Bongo anamfikia Mbappe kwa lolote ile? Hakuna. Lakini sometimes inakuwa niseme kutokuthaminiana.
Okay. Competition iko vipi? Ushindani katika soko lenu?
Ushindani mkubwa, lakini Mungu kaiweka picha mbao juu katika ushindani huo. Kwenye ushindani wa picha Mungu picha mbao kaiona kikweli. Kaiona kwa sababu vijana wote wanajituma, ni wabunifu. Sababu kila ukifika ofisini kila mtu asubuhi ana wazo lake. Kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usifanye hivi? Yaani mpaka dereva yule ambaye anafanya delivery naye anakupa wazo.
Okay.
Kwa ni vijana ambao kweli tuna nia kutafuta.
Kuna picha ya kiongozi yoyote umeshawahi kuitengeneza na ikaenda, au una plani za kumtengenezea kiongozi gani picha?
Picha ya kiongozi kwa kweli bado, lakini ambao zile zinazochukuliwaga ni labda ndugu yake ndo ametoa order. Yes, ndo so direct kutoka kwa kiongozi mwenyewe au kutoka kwangu mimi.
Ila sio direct kutoka kiongozi mwenyewe.
Wabunge wanachukuaga. Yes, wabunge mara nyingi.
Okay. Ndoto yako ni kufanya kazi na nani kwa sasa? Unahisi ukifanya hivyo kwa namna moja ama nyingine utakuwa unasema umefika heko sasa kwenye kazi yako, kwamba mimi msanii fulani au mtu fulani mashuhuri nikifanya naye kazi basi mimi naamini kuna somewhere nitafika.
Ndoto yangu mimi bwana imebaki kwa bwana Yo Kiba, sababu Diamond kuna kazi kipindi nafunga madishi, Diamond nimemfungia dishi mimi. Madale nimemfungia Diamond dishi, Harmonize nimemtengenezea picha. Kwa hiyo hizo top 3 wale watatu wajua. Bado Kiba tu ndio sijagusana naye.
Kiba tu ndo kuna changamoto hapo.
Kiba ndo kuna changamoto sijagusana, lakini hao wawili wa juu ambao wenzake nishafanya nao kazi.
Okay.
Yeah. Cha mwisho cha kushare na watu ni kwamba wawazawadi wapenzi wao, rafiki zao, ndugu zao picha mbao, sababu ndo picha pekee yenye kudumu, kupendeza na kuvutia. Yaani picha ambayo inakaa miaka mingi, hata mtoto akiwa leo mpaka anakuja kwa mtu mzima, ile picha anaikuta ipo kwenye ubora ule ule. Yes.
Mrejesho unaonekana kwamba ile picha inaweza kumrudisha Kajala kwa Harmonize kweli.
Da, haya mambo ya mioyo hayo. Lakini Bwana anajitahidi. Bwana anajitahidi sana. Yaani mapenzi kwa Tanzania hamna, labda India wakamkuta Sherikani.
Yaani kwamba hakuna kama hata wewe mwenyewe unachora picha lakini hujafika pale.
Hakuna kama hamna, hakuna. Si, lakini huwezi. Huwezi. Yaani mapenzi ya yule ana moyo wa Sherikani.
Katika oda zako zote ambazo kuzipokea za watu, umeona kama watu na mtu anayepambania penzi lake kama Harmonize kweli mpaka sasa?
Kwa Harmonize sijaona kama Harmonize. Sababu wengine wanakuwa afu zina matokeo mazuri. Yaani mtu anachukua picha anampelekea, sijui nikuonyeshe text, utaona kabisa amerudi mpenzi wangu, amerudi kabisa tena ameifurahia, yani walishaachana. Lakini kisa picha amerudi. Lakini kaka jana naona bado mgumu. Sasa sijui tuongeze picha ya mwisho pale. Taongea na Harmonize atume picha nyingine. Tumalize kabisa.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako bro. I hope wana Rick Media watakuwa wamekufahamu pia kwa undani na nini.
Shukrani sana. Kabisa kabisa.
Yes, bana, mimi naitwa Ricky. Of course tuko tunazungumza na moja kati ya vijana ambao wanafanya sanaa ya printing. Yes, ni printing na anaitwa Picha Mbao. Unaweza kumsupport pia kwenye mitandao ya kijamii, huko anapatikana kama Picha Mbao. So Bado anafanya kazi. Anafanya kazi nyingi na amefanya kazi na watu wakubwa wengi sana, naamini nao kimuunga utakuwa ni kati ya watu ambao wamemsupport. As we know, sasa hivi vijana inabidi tujiajiri pia tuweze kusapotiana.
Kabisa.
So unaweza kumcheki Picha Mbao. Mimi naitwa Ricky, of course Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ, lakini pia nikujuze tu kwamba tuna website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Behind the camera naitwa Director Benny kutoka CS Images. Bye bye.